Hello, ladies and gentlemen. Anthony Mlelwa speaking all the way from Dienacademy headquarters of Ubungo Plaza, first floor. Welcome to Dienacademy Highlights. Na leo kwenye Dienacademy Highlights kuna kitu muhimu nilikuwa nataka kushare na nyinyi. As we always do, tunashare vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine, hata kama hauna deep understanding ya mambo ya cryptocurrencies na mambo ya digitalentrepreneurship alike, basi unakuwa na idea ya kufanya kitu fulani. Lakini kabla hatujaendelea sana, wacha niwakumbushe kitu kimoja. Inkryptus Wallet ni moja kati ya wallet bora sana. Naongea kwa msisitizo, Inkryptus Wallet ni moja kati ya wallet bora sana ambayo unaweza ukazitumia kwenye safari yako ya kujenga uchumi kupitia sarafu digitali. Wallet hii ni wallet ambayo kwa sasa ina miaka 4, inafanya vizuri sana, iko na services nyingi, unaweza ukasave, ukaswap kwa moja na kwa nyingine, lakini ukafanya staking na product tofauti tofauti ambazo zikakuletea matokeo mazuri na risk yake ikiwa ni ndogo, kwa sababu tunajua biashara ya staking risk yake iko chini sana comparing to other business ambazo zimejiassociate na cryptocurrencies. Kwa hiyo tembelea Play Store, tembelea App Store, search Inkryptus Wallet, utapata wallet yako, utaona ina logo ya crown kama ambavyo unaona hapa, then download wallet yako, register, it's free. And then ukitaka kuona kama unataka kuanza and then you see like you need some more explanation, Dienacademy is here to sort you out. So tembelea Ubungo Plaza first floor, ukifika hapa tuulizie Dienacademy offices, basi utaweza kufundishwa na kuelekezwa, na you can choose to be a premium student ama a free student. Kuna elimu ambayo tunatoa bure, lakini kwa wale ambao wanataka kwenda deep, maana ni premium, unajiregister kwenye website yetu www.dnacademy.com, unalipa ada yako pale, unaanza ku access madarasa kwa kutumia syllabus zetu za mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Let's get back to our point. Sasa leo kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumza kwamba ni makosa gani ambayo hutakiwi kuyafanya unapotaka kudeal na mambo ya sarafu digitali. Na mmoja, watu wengi sana wamekuwa wakitaka kufanya sarafu digitali kama mchezo wa kubeti. Like mtu anakuwa hana plan maalum ambayo anahitaji. You see, kwenye kufanya investment za cryptocurrencies lazima ujue kwamba kuna plan unayohitaji na kuna vitu unavyotaka kuvifanya, what you need and what you want. Sasa unayohitaji ni ile plan ambayo itakusaidia kufanya unavyovitaka, lakini ukimbia unavyovitaka ukikosa unachokihitaji, maana yake utajenga nyumba kwenye msingi wa mchanga. Kwa matokeo yake utakuwa hauna consistency ya matokeo. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakitaka kufanya investment za cryptocurrencies, it's like anataka anunue coin hii, anunue coin hii, anunue ile, anunue ile, hajui ni muda gani anaonunua, hajui hiyo project ipo katika stage ipi. Kwa hiyo unakuta vitu vingi sana anakuwa anafanya kubaisha kwamba labda ngoja ninunue hii inaweza ikapanda au ninunue hii inaweza ikapanda au anasikiza opinion za watu. Lakini in real sense unapotaka kufanya investment kwenye cryptocurrencies lazima uwe na plan kwamba unataka uinvest kiasi gani na kwa muda gani ili ilete matokeo gani. Then baada ya hapo you have to make sure kwamba una realize return from your investment, kwa sababu ukifanya hizi betting za kusema ngoja ninunue hapa niache, ninunue hapa, ninunue hii, ninunue hii bila kuwa na plan maalum, utajikuta mwisho wa siku hamna unachokifanya, kama unacheza una mark time or else unarudi nyuma, kwa sababu unakuwa hauna plan, hujui unataka kuinvest kiasi gani, haujui plan yako ni kuinvest kwa muda gani, au unataka udeal na plan ipi, you want to be a full time investor ama you are targeting for high season. Kwa hiyo unakuwa haujui, kwa sababu unakuwa unanunua nunua tu kweli, kwa sababu umesikia hii itapanda, hii itapanda, hii itapanda. Hiyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu experience yake ya mwisho hautakuja kuona potential ya mambo ya sarafu digitali. Na ndio maana watu wengine kama sisi tunasema kwamba kama unataka kudeal na sarafu digitali, it's better ukaweka plan yako ya long term, kwa maana kwamba uwe ni long term investor ili uweze kupata outcomes nzuri, kwa kuwa usha plan kabisa, mimi kwenye hii biashara labda nataka niweke side business, I want to invest this much and then I see how much I'm going to make. Lazima uwe na plan ili ujue una return kiasi gani. Na hiyo ya kununua sarafu ukitarget kwamba inaweza kapanda, inaweza kapanda, inaweza kapanda, mara nyingi imewapelekea watu wengi sana kukosa succession plan. Kwa mfano, imagine mtu anaenda kununua coin dola 200, 100, alafu anapata inapanda, anapata dola 100 au 240 kwa mfano, kutoka 200 mpaka 240 au 200 mpaka 300, anafurahi, anashangilia na anatoa hela na ameshamaliza biashara. Then you ask yourself, then after that what is next? Ina maana kwamba huyu mtu sasa alikuwa ameingia kwenda kutafuta kitu fulani tu pekee yake cha muda mfupi, then amemaliza. Sasa sijajua, mimi hapa nazungumzia kwa wale wanaotaka kufanya biashara. Unafanya biashara maana yake unahitaji kusucceed, na kusucceed maana yake una raise bar yako ya return alafu unaweza kuimaintain, ndio maana ya kusucceed. Lakini hiyo kutengeneza umepata 100,000, 200,000, umepeleka umepata 500,000, inaweza katokea sasa hivi, then baada ya hapo what is next? What is your succession plan? Kwa hiyo hiyo inafika stage inakutoa kwenye ule mlengo wa biashara, unakuwa kama vile umebahatisha kupata amount fulani, then biashara inakuwa imeisha.
Kwa hiyo ni vizuri sana unataka kufanya biashara ya sarafu digitali uka dedicate muda wako kwenye kujifunza ili ujue kabisa wewe unataka uingie kwenye ulimwengu wa sarafu digitali, unataka uinvest kwa namna gani, una plan kuinvest kiasi gani na kwa muda gani, na project unataka kudeal nazo ni za namna gani, ili ujue kabisa unataka kuweka effort kiasi gani, then baadaye uevaluate investment yako ambayo unakuwa unafanyaje, unakuwa unaifanya, ili ujue kabisa how much you are going to make. Na kitu kingine ni kwamba hii concept ambayo watu wanaizungumzia diversification, kwamba usinunue coin moja, nunua coin tofauti tofauti and all that. It's true, ni vizuri kufanya diversification, lakini una diversify katika mlengo upi? Kwa sababu unaweza ukashangaa umenunua coin nyingi sana, alafu most of the people now wanadeal sana na hizi meme na shit coins wakiamini kwamba zitapanda and all that. Of course si kwamba haziwezi kupanda, zinaweza zikapanda, lakini we all understand it's ni once in a while kuona meme inafanya vizuri, na either ikifanya vizuri, consistency ya performance mara nyingi huwa ni poor. Nadhani wote tunalijua hilo kwa wale ambao wanadeal na mambo ya sarafu digitali. Kwa hiyo sometimes it's not even necessary ukadeal na macoin mengi. After all, we understand the industry is having more than 40,000 cryptos. Ziko nyingi nyingine zinakuja every day, we have a new project coming in. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wewe utadeal na kila project. Huo ni uongo. Huwezi ukadeal nazo zote with how much money that you are having na unataka kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa kutoa pesa mfukoni kila wakati unanunua coin hii, unanunua coin hii, unanunua coin, na hata hujui mlengo wako halisi ni upi, labda unafikiri kwamba itapanda, most of the time huwa haiwezi kuleta matokeo mazuri, na ndio maana unakuta siku hizi kwa mfano kuna hizi huduma ambazo zipo za DeFi, staking, yield farming etc. Unaweza ukatumia hizo kwa ajili kwanza ukafanya plan yako nzuri ya kununua asset ambayo unaona kabisa ni nzuri, alafu ukadeal na mambo ya staking, then the profit that you'll be making unatafuta more assets to add up in your portfolio. Yani kujenga portfolio yako mara nyingi huwa ni more profitable kama ukawa unatoa pesa kutoka kwenye faida unazo generate then unazidiversify kwenda kwenye asset tofauti tofauti. Lakini kama kila wakati unatoa pesa mfukoni kwenda kununua coin fulani na coin fulani na coin fulani, unaweza ukajikuta kwa muda mrefu sana umedeal na position ya kununua na kununua, halafu ile return unayoipata inakuwa unreasonable. Yani ni kwamba unaona kabisa unachokifanya ni kama unachezea tu pesa yako, kwa sababu unakuwa hauna foundation layout plan ambayo itakusaidia kuweza kujenga msingi wako wa sarafu digitali, yani mtaji wa sarafu digitali, ili ujue unaijengaje portfolio yako, alafu pia uwe na succession plan, kwa sababu at the end of the day kila mtu anapotaka kuinvest anataka return regardless of the challenges of the business, lakini tunahitaji return. Sasa ile return unaijenga vipi? Lazima ujenge msingi mzuri. Sasa unakuta watu wengi sana wanakuwa wana focus zaidi kwenye matokeo bila kujua haya matokeo yanaletwa na kitu gani, na ndio maana unakuta experience za watu wengi sana kwenye ulimwengu wa sarafu digitali sio nzuri, kwa sababu hawajui wanachokifanya hasa, ila wanadili sana na information kwamba bwana, nasikia jamaa shapiga hela huku, nasikia hii coin itapanda, nasikia hii ilifanya hivi, nasikia hali ikitokea coin zinapanda, lakini kufanya analysis ya logic vizuri, akajua dynamics za assets za kidigitali hizi cryptocurrencies, anakuwa hawezi. Kwa hiyo ina maana at the end of the day anakuwa yeye matokeo yake yana depend on people's opinion rather than the reality of the business. Kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo ni kubwa zaidi kwenye masuala ya kuangalia tu matokeo na stori za watu na opinions za watu zinakufanya mara nyingine ushindwe kupata the clear picture of the business. Kwa sababu angalia sasa hizi ukiangalia coin kama Bitcoin ni mojawapo kati ya sarafu ambazo zina perform vizuri na ni kongwe sana, ina ukuaji wa thamani yake kwa zaidi ya asilimia milioni 100. Ukiangalia of course it's very attracting, lakini in between kuna watu wengine ambao wamekula hasara nyingi sana kupitia Bitcoin kwa sababu ya kukosa maarifa. Fikiria mwaka 2017 mtu anunua Bitcoin kwa sababu ya tabia ya kufukuza fukuza soko, ni wewe nunua hii hapa itapanda, wewe nunua hii itapanda. 2017 kwa sababu hajajua potential ya project ambayo ameinunua, anakuwa ni mtu wa kudanki danki. 2017 Bitcoin ilipanda mpaka dola 20,000, ikaja ikashuka mpaka dola 3,400. Watu walionunua ikiwa pale juu walipanic, wakasema hii ndio biashara imeisha, akauza. Kwa akawa ame lose more than 17,000 US dollars, akabakia dola 3,000. Alafu amekaa miaka miwili, ngoma imepanda mpaka dola 69,000. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ujue hapa ni kwamba there is no way unaweza ukafanikiwa vizuri bila pressure kwenye biashara ya sarafu digitali kwa kuwa na pressure ya kufukuzia soko. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uwe na knowledge, ujue kabisa mpango mkakati wako wa uwekezaji umekaa vipi na unaishia wapi, then baada hapo uanze kuevaluate faida ambazo unazitengeneza bila kutoa tena pesa mfukoni. Unaona sijui Ethereum, unaona Binance zimepanda, lakini safari yake ya kupanda mpaka kufika ilipofika hapo haikuwa smooth just in single direction, kwa sababu whether we like or not, kwenye market kuna watu wananunua hiyo sarafu na kuna wengine wanauza. Kila siku hizo activities zinafanyika. Kwa hiyo watu wakinunua wengi itapanda, wakiuza wengi itashuka, na hauwezi kucontrol hicho kitu. Kwa hiyo ukitaka kudeal na Na hiyo tendency ya kufukuzia soko, maana yake wewe unaassume kama unaweza kujua watu wanachokifikiria sasa hizi, watu wanafikiria kitu gani, watu wananunua au watu wanauza. Sasa ili kuavoid pressure kama hizo, ni bora ukawa na knowledge, ukaweka mpango kazi wa muda mrefu ambao unaweza kuwa ni buffer ya changes ambazo zinatokea kila siku, alafu ukafocus kwenye kujenga portfolio yako ikakaa vizuri. Baada ya muda fulani investment zako zinaanza kukuletea returns. Ukiachana na hii faida ya siku hizi ambayo tuko nayo kwamba kipindi cha nyuma ilikuwa unanunua coins zako unakaa nazo tuzisikilizie zipande, lakini siku hizi una option ya kuweka fixed account kwamba unanunua unazistake, then unapokuwa unasubiri bei ipande you get some interest, which is a very good business by the way, kwa mimi ninavyoona, ambayo ina risk ndogo, although returns zake sasa zisiwe hivyo kama ambavyo watu wengine wanaweza kuzianticipate, lakini inakusaidia kuwa patient na kuwa na consistency ya ujengaji wa portfolio yako ili baadaye sasa uweze kuona return, kwa sababu unless otherwise utakuwa ni mtu wa kununua uza nunua uza, alafu utashindwa kuevaluate how much you have invested, how much you have made na target zako zimekuwa achieved, kwa sababu you cannot be just investing and investing and investing, haujui unataka kutarget kitu gani. Na sidhani kama mtu anataka kudeal na cryptocurrencies ili utengeneze dola sijui 20, 30, 40 au 100, 500, unakuwa na target ya muda mrefu ya kutengeneza return nzuri. Sasa return nzuri haiji kwa muda mfupi, it's a process on building. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuzingatia kitu kinachoitwa elimu. We understand kwamba biashara za sarafu digitali zina changamoto zake, kwa sababu ukizungumzia kwenye engo ya volatility it's huge kwenye cryptocurrencies, lakini kama ukiweka foundation layout yako vizuri, unaweza ukatumia whatever that you put as an effort kwenye biashara mwanzoni, then ukaitumia kama ndio msingi wako wa kuendelea kujenga biashara rather than taking every time pesa kutoka mfukoni. Na unajua kitu kizuri kwenye kufanya kudeal na digital assets, hizi cryptocurrencies, mara nyingi huwa ni vizuri ukawa na knowledge nzuri ili usiwe mtu wa kupelekeshwa na miluzi ya opinions za watu, kwa sababu at the end of the day, hata mimi ninayeongea hapa, I'm not a business. Ni kwamba mimi nimefanya usomaji wangu, nimeweza kusimplify lugha na deliver kwa watu, kwa sababu it's my passion to teach. You know, I am a teacher by profession. Kwa hiyo mimi kufundisha ni passion yangu and that's why I have the academy kwa ajili ya kufundisha. Kwa mtu mwingine unapokuja kusikiliza, it's not like you should trust my words. Maneno yangu unaweza ukaya validate kwa kutumia uhalisia wa kile kitu ambacho unakizungumzia. That is why now I'm going to get the reputation kwamba huyu jamaa anachokiongea ni sahihi, lakini maoni ya watu kutokana na mihemko au experience za muda mfupi ambazo wamezipata hayawezi kubadilisha uhalisia wa biashara ya asset fulani ambayo unataka kudeal nayo. Umeona? Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kutaka kupata matokeo kabla haujapata elimu sahihi, kwa sababu hii engo ya watu kutokuwa na proper way ya kununua assets zao imetengeneza experience mbaya sana kwenye ulimwengu wa sarafu digitali, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawawezi kureason. You know, kuna changamoto kubwa imekuja mpaka watu wengine wanaamini kwamba biashara za sarafu digitali ni lazima zife. And you see there are so many projects that are existing na hawataki kujua kwa nini hizi projects zingine zinafeli, nyingine zinafanya vizuri. Kwa nini hizi zina perform vizuri, hizi zina perform vibaya. People, they don't make a follow up. Unapotaka kudeal na ulimwengu wa sarafu digitali, there is no way ukaishi bila kufuatilia taarifa. Of course, kwa mfano mimi I'm not a trader. Mimi sipendi kutrade kabisa na it's not my line of business na siwezi kufikiria kufanya trading. Lakini kwenye cryptocurrencies kuna namna tofauti tofauti nyingi tu ambazo zina riski ndogo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kujenga portfolio yako with a very consistent performance. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa mtu yoyote kwa namna moja au nyingine aweze kujua kwamba unapotaka kudeal na biashara yoyote, hakuna biashara ambayo inaweza ikafanikiwa kwa miujiza. Kama ambavyo unaona biashara nyingine zinakuja kwamba unakuta unajifunza biashara, unaielewa, unaitengenezea mpango mkakati wa namna ya kuiexecute, then ndo unaanza. The same applies kwenye cryptocurrencies. Huwezi ukasema tu ngoja ninunue hii itapanda. Ah, unanunua ni wakati gani? Unaona? Kwa sababu one of the thing ambacho watu wengi sana hawajui ni kwamba cryptocurrencies, kwa watu wengi sana ambao wamepata fortune nzuri kwenye cryptocurrencies, namba moja ni wale wa kuseize moment, kwamba anajua kuanalyze project ikiwa bado changa, akaiona vision yake na potential yake, then akaseize moment. Lakini baada ya hapo you have to practice DCA, kwa sababu bila kufanya DCA chances zako za ku secure asset vizuri ni ngumu. Lakini at the same time unapokuwa umefanikiwa labda kupata labda project fulani ikakusaidia ukajenga foundation layout plan nzuri ambayo itakusaidia kufanya vile unavyovitaka vingine, lazima ujue kwamba kuna strategy ya kumaintain capital zako. Wengi kwa mfano sisi tunadili na mambo ya staking na yield farming, kwa sababu far more tena staking especially kwa sababu yield farming it's a bit more riskier than staking. Kwa watu wengi tunadili na staking. Kwa ukishajenga layout yako ya staking, unakuwa una generate profit depending on the asset ambayo umechagua.
na aina ya profit ambayo, source ya profit ambayo wana generate. Kwa hiyo ni vizuri sana. Of course this world is having a lot. Crypto world is having a lot. Unaweza ukadeal na mambo ya crypto kwenye kununua, ukafanya DCA, then uka maintain na VCA, yani ukafanya purchase na dollar cost averaging, alafu ukadeal na value cost averaging kwenye kumaintain mtaji wako without even trading. Kwa hiyo ni namna tu ambayo mtu unatakiwa tu ufikirie kwamba biashara sio maoni ya watu. And some people, they even say, "Ah, hii biashara bwana, mmiliki wake simjui." Binance CEO wake yuko jela sasa hivi as we are speaking, CZ. But the business is there. That's now unaona mtu akitoa idea ya biashara, you need to understand the business that is presented, not a person. Ukiangalia mtu au ukifanya decision kwa kutumia mtu, unaweza uka overestimate au uka underestimate risk au faida za biashara. Sasa hizi CZ yuko jela, anatumikia kifungo chake kwa kesi za kufeli kucomply na mambo ya money laundering etc. huko Marekani, lakini wamechagua CEO mwingine, Binance inaendelea, haina shida. Kwa hiyo you have to trust the business, not the person. Na hata mtu aseme kwamba mimi nimesoma kama mimi nimesema Ntriza najua sana, lakini still ninavyoviongea mimi sio kwamba navitoa kichwani. It's just like nimesoma, nimeweza kuvisimplify katika lugha nyepesi ambayo nikiongea wewe unaielewa. Lakini kuna watu wengine wengi tu ambao pia wanaweza wakawa wanajua, wanachambua, wanasoma wenyewe na wanaweza kuanalyze, kuevaluate na kudecide which kind of venture they want to deal with when it comes to cryptocurrencies and other venture that they want to put them in the list of their pipeline of their income. That's how the world is doing. Kwa hiyo usije ukafanya makosa ya kutaka kufanya biashara ya cryptocurrencies kama una beti. Iko hivi, kuna watu wengine wanajua wanachokifanya na wanaamua kudeal na hiyo kukimbizana na soko. That is okay. But kwa wewe ambaye ni mgeni ambaye unataka kujenga portfolio na kuona unapata return from the venture yako ya kwenye cryptocurrencies na digital assets nyingine, ni vizuri ukatumia knowledge na kujua nini unachokifanya rather than jumping from this to this to that. Na sometimes na pia kwa si lazima kung'ang'ania coin. Unajua mwingine anaipenda coin. Kwa hiyo kwa sababu anaipenda coin au token fulani, unasema coin au token inamaanisha crypto, basi anataka hiyo hiyo crypto ndio impatie faida hiyo hiyo. No, you have to check kwamba je, hapa ninapopang'ang'ania pana potential kuja kuniletea returns? If there is not, then do something called nini? Portfolio rebalancing. Una rebalance, una deal na coin nyingine ambayo inafanya vizuri. Na ukiangalia assets nyingi, watu wengi sana wanapenda sana ma meme coin. Waamini anaweza akatuletea matokeo. Mimi sio fan wa meme, lakini ukideal na utility tokens, maana yake unakuwa una confidence yako inajengwa with whatever that is behind that asset. Kwamba unakuta kwa mfano Chainlink unajua anafanya supply chain. Ethereum mambo ya smart contract, Binance the same thing na wana project yao, Inkryptus wako na wallet yao. Kwa unakuta kuna ile asset au crypto ambayo nyuma yake kuna project. Sasa ukienda kuianalyze ile project ambayo iko nyuma ya hiyo coin, kwa sababu ile coin kwa lugha nyepesi tunasema kwamba sometimes coin zinaweza act kama shares, lakini sasa coin zinaenda far more than shares kwa sababu huwa sometimes zinatumika kama mode of payment. Lakini kwa zile crypto nzuri ambazo zina perform vizuri, nyuma yake kuna project. Ile project nayo kwa inapata engagement kubwa na ku raise revenue iwe kubwa zaidi, reflection yake unaiona kwenye native token yake au native coin yake, na ndio maana kudeal na sarafu za kidigitali ambazo nyuma yake kuna kitu kinafanyika, ni rahisi zaidi kuweza kujua hii sarafu potential yake itakuwa kubwa kiasi gani, kwa sababu unajua tayari katika vigezo vya kuanalyze asset mojawapo ni kujua nini kipo nyuma ya hiyo coin kwa ajili ya kuweza kuattract engagement ya users. Sasa kama ukishajua ecosystem ikoje na ina project gani ambayo ina run, then baada hapo unaangalia tokenomics iko vizuri, na ukiangalia the tech layout ambayo imetumika kwenye kujenga ecosystem iko vizuri, then that's a good project. Hata kama itakuwa inaenda polepole, lakini potential yake ni kubwa, kwa sababu tayari ushaona angle ya engagement na customers ipo tena kubwa tu, it can be growing over time. Tokenomics yake iko poa kabisa, na the tech ambayo imeassemble the ecosystem of the given project iko sawa, then unajua kabisa kwamba okay, ina maana the engagement ikiwa kubwa, revenue itazalishwa kubwa, na revenue ya hii project inakuwa reflected kwenye native coin yao, so you can buy the coin and you see the moment watu wanapokuja baadaye, unaona kabisa, wow, this asset was amazing. Lakini yote hiyo unaweza ukaifanya kama unaweza kuwa na elimu nzuri kuhusu kile unachotaka kukifanya, na ndio maana tunasema kila siku kwamba it's very important for people to understand kwamba cryptocurrency is not a gambling business. Kama ukitaka kuweza kusecure ile maximum potential ya hizi biashara, ni vizuri ukadedicate muda wako kusoma, kuelewa, ili unapokuwa unapewa hata opportunity na mtu mwingine Unakuwa na room ya wewe kuanalyze na kufanya maamuzi, kwa sababu unakuwa na proper reasoning, kwa sababu tayari una knowledge na kile unachokuwa unataka kusikiliza au kukifanya. So hiyo sasa itakupelekea kufanya informed decision, kwa sababu tayari unaweza kuanalyze, kujua business description, kujua merit side na demerit side. Unless otherwise utasikiliza maoni ya watu, utapigiwa miguzi, utaenda huku utaenda huku, na mwisho wa siku utaishia kulaumu industry, lakini the problem was you. Kwa hiyo it's not about me, it's not about who, it's not about the CEO, it's not about anyone. It's about the system that has been implemented kwa watu kuweza kuengage na hiyo system ili waone matokeo yanakuwaje. Hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa ukizingatia. Sasa how would you know kwamba hii system au hii project imekaa vizuri na inajitosheleza? Then you need education. Kwa hiyo ladies and gentlemen, niwakumbushe tu kwamba sisi hapa kama Dienacademy tuko special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza ulimwengu wa ujasiriamali wa kidigitali kuwa sehemu salama kwa kila mtu aweze kujua changamoto na faida za industry. Lakini si hivyo tu, tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet. Ni moja wallet bora kabisa ambayo unaweza kuzitumia katika mambo tofauti tofauti, including mambo ya kutunza coin zako, kubadilisha coin moja na coin nyingine, lakini bila kusahau best flagship service ambayo ni mambo ya staking, inakuletea passive income nzuri kabisa au kukiwa na risk ndogo, kwa sababu we all know kwamba sisi zote tuna target biashara ambayo ina chance kubwa ya kutengeneza faida despite ya risk ambazo zinaweza kuwa associated na biashara ambayo unakuwa unaifanya. Na lastly niwakumbushe tu kwamba unaweza ukaenda Play Store ama App Store ukasearch Inkryptus na ukapata wallet yako. Unaweza ukatembelea www.inkryptus.com alafu ukadownload wallet yako. Ukiona unashindwa kwa kuanzia, njoo Ubungo Plaza, uliza ofisi za Dienacademy zilipo, tutakufundisha, tutakufungulia ubongo uweze kuona kabisa hii biashara zikoje, zina faida gani, zina changamoto gani, then unapata room ya kufanya maamuzi kama utaona ni biashara ambayo inaweza ikawa ni mojawapo kati ya pipeline zako za income. Thank you very much. My name is Fritz Magno. This was Dienacademy Highlights. That was my time. See you next time. Don't forget to subscribe so you can get all the information. And don't forget, kesho Ijumaa tuna episode ya pili ya The Blockchain Chronicles. Tune in and make sure umeweka kengele yako ya kuwa notified. See you. Ciao.